Huyu anauliza ati is J24 Resourcing Agency a legit agency? Hiyo si legit. Wacha tu Google hata saizi tuone kama ni legit. Hebu tuone hapa Google. Inaitwa ati J24 Resourcing Agency. Hebu tuone J24 Resourcing Agency. Hebu tuone hapa hivi. Healthcare and social sijui nini, living care supporters. Natafuta address. So hapa kile mtu anatafutanga ni okay, wameweka company registration hapa hivi. Cha tuone. So okay, wakiwa na website kama hii, ukiscroll hadi chini kuna company registration number, unaicopy. Alafu unakuja kwa Google. Ya kidogo. Unakuja kwa Google. Tumekopi hiyo company registration, unaandika UK Companies House search. So hii link ya kwanza, get information about a company. Alafu unaenda start now. Una type hiyo company number hapo hivyo. Alafu inatoa details hapa hivi J24. So hapa inakuonyesha kila mtu. Company iko active, private, nini nini nini, nature of business, other activities, employment placement agencies, healthcare workers, social work activities without accommodation. Okay, hii company vile inakaa legit, so but lazima tuangalie tena filing history. So hapa tunaangalia accounts zenye wamefanya, wacha tuone kama wana making do. Confirmation statement, hizi ni vitu confirmation statement. Je, sijui kama mnaweza ona, acha yeah, mnaweza ona bado. So hapa natafuta company accounts, micro company accounts. Wacha ni view tuone. So hamwezi ona kile nimeclick, wacha niwaonyeshe tu kiasi sahi. Kidogo kidogo. Nilikuwa nimeclick wapi? Aha, so tunaangalia company accounts ya hii kampuni. Tuone kama iko legit. Tunataka kuona pesa ngapi wana make. So the year 2022, sinajua statement inakuanga assets minus liabilities. So current assets 326. Okay, hii kampuni vile inaonekana ni legit juu wana make 100 total assets less current liabilities 155,000 every year. So vile inaonekana hii kampuni ni legit juu wana make do. So yeah, mwenye anauliza hi J24 Resourcing Agency legit? Yeah, iko legit as per the Google search yenye tumefanya, iko legit. So yeah, so kama wamekuengage nini nini nini, wewe unaweza deal nao na iko UK. So hivyo vile nimewashow ndio vile una nini, una check kama company iko UK, iko legit. So una scroll tu chini hiyo website, make sure wako na website number one.